Baraza la Mawaziri wa SADC lilikutana tarehe 6 mwezi wa 4 2020 na kufanya mkutano kwa njia ya video, na ambao kati ya mambo mengine tulikubaliana namna ya kuwezesha katika kipindi hiki hasa cha tishio la COVID, kuwezesha vifaa, biashara na huduma kuzunguka na kupita katika mipaka yetu. Na kwenye hili bila shaka kuna masuala ya wasafirishaji wa mizigo katika mipaka yetu Tunduma na upande wa Zambia na Konde. Haya yamekuwa wakati mwingine yanahitaji kufanya majadiliano ili kuboresha zaidi, na kati ya vitu ambavyo tumezungumzia lilikuwa ni kuendelea kutimiza yale makubaliano ya Baraza la Mawaziri wa SADC kuhusu kuwezesha ile movement ya biashara ya mizigo ya muhimu pamoja na huduma kupita kwenye mipaka yetu. Ushirikiano huu unaendelea kuimarika kama ambavyo umekuwepo siku zote, na hasa kwenye kipindi hiki cha COVID. Kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana ni namna ambavyo tunaweza tukashirikiana nao kwenye kuwezesha wawekezaji wadogo wadogo na wakati kujenga uwezo wa kuzalisha na kuwa na biashara na kampuni ambazo zitavuka hata kwenye nafasi yao ya uzalishaji wakati wa COVID na baada ya COVID, kwa sababu huo ndio namna ya kujenga uwezo ambao serikali ya awamu ya tano inaendelea kuwajengea watu wake licha ya tishio tulilonalo la COVID.